A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuendelea kutuneemesha neema zake nyingi tusizoweza kuzihesabu, zikiwemo neema ya huu uzima, nguvu, wakati na kuweza kuhudhuria hapa katika nyumba miongoni mwa nyumba zake katika ardhi kwa lengo la kuja kukumbushana na kusomeshana yaliyokuja katika kitabu chetu cha Qur'an al-Karim, kitabu ambacho ndio mwongozo na dira unaotupeleka katika mafanikio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kupata radhi zake, katika kufanikiwa maisha yetu ya dunia na maisha ya akhera. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina ya kheri na baraka na akiondoshee kila aina ya ovu na baya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujajua na atupe nguvu na tawfik na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya hapo, wiki iliyopita tulianza tafsiri ya Suratu Abasa, Abasa wa Tawalla. Tukazisoma aya mbili za mwanzo, Abasa wa Tawalla an jaahu al-a'ma. Tumesema kwamba sura hii ina aya 42 na imeteremshwa Makka. Na sababu ya kuteremshwa sura hii mwanzo wake mpaka aya ya 16 Kirami Mbarara, tulitaja munasaba ambao umetajwa na watu wa tarikh na wafasiri kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam katika da'wa yake au kuendeleza da'wa yake ya kutaka kulingania watu kuingia katika dini ya Uislamu, alilenga zaidi au hamasa yake ilikuwa kubwa kutaka kuliingiza kundi kubwa la watu ambalo lilikuwa lina ushawishi katika jamii. Kwa maana hiyo lilitokezea tukio wakati ambao alikuwepo na wale Makuraish wakubwa, kundi kubwa la Makuraish ambao hao wana amri ya waliobakia, lau kwamba angesilimu mmoja au wawili kati yao au wote, kundi kubwa la watu lingeingia katika dini. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitarajia kwamba nikielekeza nguvu zangu hapa nikafanikiwa, basi itakuwa nimepata wepesi katika kueneza dini ya Uislamu. Hivyo akatokezea Abdullah bin Umm Maktum ambaye yeye kimaumbile ni kipofu asiyeona. Abdullah bin Umm Maktum ni katika watu ambao waliosilimu mwanzo mwanzo wa risala ya Uislamu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa kuwa alikuwa na hamu na alikuwa na israr ya kutaka kuijua dini na akaipokea kwa moyo wake, alikuwa akimfuata sana Mtume sallallahu alayhi wasallam kumuuliza kuhusu mambo ya dini yake. Ikasadifia wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo na hao wakubwa, akatokezea Abdullah bin Umm Maktum kwa kumuuliza suala na kukariri swala hilo mara mbili mpaka tatu, akitaka afahamishwe kitu katika mambo ambayo yamekuja katika dini yake. Akamwambia, Rasulullah, aqri'ni ma aqra'aka Allahu au allimni ma 'allamaka Allah, nifundishe yale aliyokufundisha Mola wako. Lakini kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amefocus zaidi kutaka kuliingiza lile kundi kubwa muhimu kwa uoni wake, hakumpa umuhimu wowote Abdullah bin Ummi Maktum, si kwa ubaya, si kwa dharau, si kwa kumpuuza, kwa kumpunguza kiwango chake na hadhi yake, la, bali kutokana na israri aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile hamu yake ya kutaka kuliingiza hili kundi kubwa. Kwa mantiki hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alihofia lau kwamba nikimjibu huyu au nikiwaacha kidogo tu wataniponyoka hawa watu. Kwa hiyo kukatokezea katika maukifu hiyo vitu viwili, al-ubus watawalli. Ubus ni kule kukunja uso, na tukasema wiki iliyopita huyu kukunja uso kunatokezea kwa agharadh, malengo tofauti, sababu tofauti zinazopelekea mtu akunje uso. Ima kakunja kwa kuhamaki, kakunja kwa kuchukia jambo, kakunja kwa kuumia, ana maumivu amempelekea kakunja uso, au akaukunja kwa hofu ya kuhofia kitu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kilichotokezea cha kwanza al-ubus, alikunja uso, lakini hakukunja kwa kumchukia aliyekuja, wala hakukunja kwa kughadhibika na maukifu iliyotokezea, bali alikuwa ana hofu ya kuwapoteza hawa waliokuwa mbele yake ambao ni kibar Quraysh, wakubwa wa Makuraish, ambao walitegemea hawa kislimu mambo yote yatakaa sawa. Kwa hiyo alihisi nikigeuka huku nikimfuata nikazungumza naye nikawaacha hawa, na kwa sababu za kibinadamu, hadhi ya mtu akiwa na hadhi kubwa katika jamii, alafu ukawa anazungumza naye akaja mtu wa kawaida tu, alafu yeye ukamwacha akazungumza na mtu wa kawaida, pengine muamala wetu wa kibinadamu yale unayotaka ukayakosa. Itakuwaje unanidharau mimi, unazungumzisha alafu na mimi nakuzungumzisha alafu wewe unazungumza na mwingine, kibinadamu. Kwa hiyo alihofia jambo hilo, ikatokezea al-ubus. Ya pili at-tawalli. At-tawalli maana yake ni i'rad. I'rad maana yake ni kupuuza kitu, na kupuuza nacho pia kina namna tofauti. Unaweza ukapuuza au ukakataa kwa kutamka ukasema staki, au ukakipa sifa mbaya kitu, tawalli, au ukatoa ishara, au kitendo chochote ambacho kitaonyesha kuna i'rad. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpuuza kwake hakutamka neno la aina yoyote la kumwambia kwamba niache kwanza au subiri nizungumze na wakubwa. We hakumwambia, hakutamka neno, bali tawallihi, i'radhi yake ilikuwa ni kule kuendelea kuzungumza na wale watu bila kumpa radi yoyote huyu Abdullah bin Ummi Maktum. Yani hakumpa hata ishara kwamba nisubiri kidogo au kumtamkia, hakufanya hilo jambo, bali yeye aliendelea kuzungumza na lile kundi kubwa. Kwa hiyo ikatokezea hiyo al-ubus wa at-tawalli, ndipo ikashuka hii sura Abasa wa tawalla an jaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka, mpaka kufikia kiramin barara. Kisha aya nyingine zikaendelea katika mawqif nyingine. Tukasema kwamba aya au sura imeanza na vitendo viwili vimetajwa hivyo, abasa wa tawalla, abasa wa tawalla, na vyote hivyo vimetajwa kwa sigha ya ghaib, ni kama mtu anazungumziwa hayupo hapa, amekunja uso na amepuuza. Nani? Hakutajwa hapa. Anjaahu al-a'ma, hivyo hivyo imeendelea hiyo sigha ya ghaib pale ambapo au kwa sababu ya kujiwa na kipofu. Kuja abasa watawalla kwa sigha ya ghaib, mtu kama anayezungumziwa kama aliyekuwa halimhusu, ni kwa sababu ya kukirimu manzila ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, takarruman au takriman lahu, kwa sababu maukifu yake lau kwamba angeambiwa abasta watawallaita, akapewa moja kwa moja kwamba wewe umekunja uso na umepuuza, hizi zingetia kasoro katika shakhsia yake kwanza. Pili, zingetia kasoro katika dawa yake. Lakini yeye kufanya vile hakufanya kwa maslahi binafsi yake yeye, wala hakufanya kwa lengo baya, bali alifanya kwa lengo hali ya kuwa yupo katika dawa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakufanya kwa dharau wala nini. Kwa maana hiyo kuletwa abasa watawalla ni kuonyesha kwamba kana kwamba hili jambo alilifanya bila ya kukusudia. Hakufanya akasema kwamba mimi akinjia fulani huyu nitamkunjia uso au nitampuuza. Hakukuwa na nia hiyo, bali limekuja hili jambo limetokezea afawiyan, yani limetokezea bila kutaka, bila ya mwenyewe kulipanga, bila kujijua. Kwa maana hiyo hata aya ilivyokuja imekuja kana kwamba huyu mtu anayepelekewa hakuwa akilijua hili jambo. Abasa watawalla, atajiuliza ni nani huyu aliyekunja uso na akapuuza. Anjaahu al-a'ma, anapewa ishara ya mbali kwamba Sababu ilikuwa ni kwamba alijiwa na kipofu. Hapo ndipo itamjia kutanabahi kwamba hapa anayezungumziwa ni mie. Kwa hiyo itapunguza ile ukubwa wa tuseme labda itab, lawama za kushushiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye alikuwa katika mawqif sa'b, mawqif ngumu, mwanzo mwanzo wa dawa, wengi wanampiga vita, maudhi kwa waumini yamekuwa makubwa, kwa nafsi yake amekuwa makubwa, anafanya juhudi za kutaka kuifikisha dawa kwa njia yoyote, halafu aletewe lawama nzito moja kwa moja, ingevunja moyo wake wa kuona kwamba nafanya juhudi, mimi nilikuwa pale na walingania wale watu, wangeingia wale ingekuwa tumepata wepesi, alafu mimi nalaumiwa. Kwa hiyo hakuletewa moja kwa moja abasta watawallaita, abasa watawalla, kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kakirimiwa manzila yake ya utume. Pili ni kuonyesha kwamba jambo hili alilifanya au vitendo hivi vilimtoka bila ya kukusudia, hakuwa akidhamiria kwamba mimi akija na kuja, kwa sababu sio vitendo ambavyo vizuri vinaweza vikanasibishwa kwa mtu ambaye analingania. Huyu huyu ambaye akatuambia tabassumuka ala wajhi akhika sadaqa, alafu yeye aambiwa abasta. Huyu huyu ambaye akatuambia haifai muumini kumhama mwenzake zaidi ya siku tatu, alafu yeye ndo aambiwe tawallaita. Kwa hiyo sio vitu ambavyo vingekuwa vinajenga shakhsia yake. Anjaahu al-a'ma, kwa sababu ya kujiwa na kipofu. Tukasema kwamba imetajwa hapa sifa ya a'ma, kipofu, sifa ambazo dini yetu inakuwa haipendelei mwanadamu aitwe kwa sifa za kasoro, kipofu, kilema, kiwete, bubu, sijui hivi na mengine, ikawa ndio jina lake, kana kuonyesha kwamba kuna mapungufu kwa huyo mtu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kauleta wasfu huu kwa makusudi kabisa, anjaahu al-a'ma, badala ya kutaja jina lake anjaahu mathalan Abdullah, lakini imekuja anjaahu al-a'ma kwa ajili ya kuonyesha kwamba kwanza aliyekuja ambaye mmetokezea hivyo vitendo kumfanyia yeye si mtu ambaye ana sifa ya kuona. Alipokuja kukuita akataka hayo mambo kutoka kwako, wakati wewe umeshughulika na dawa na ilo kundi kubwa, yeye hakuja akawa anaona alafu akaingilia kati, hakujua, hakuwa akijua kinachoendelea. Kwa maana hiyo ilipaswa kutoka kwako kumpa ishara kwamba kuna kitu kinaendelea na wewe unisubiri. Wewe umetajwa anjaahu al-a'ma. Pili, kuonyesha kwamba huyu aliyekuja huyu ambaye kapewa sifa ya a'ma ndiye ambaye alikuwa anastahiki kupewa umuhimu zaidi kuliko wale ambao waliokuwa wakishughulikiwa, kwa sababu huyu ni a'ma, kipofu. Kuna mambo anakuwa anapewa umuhimu zaidi kuliko wengine ambao wale wote wana macho yao, wanaona, wanasikia. Huyu kipofu, wewe alikuwa umuhimu zaidi unapaswa kuelekezwa kwake. Sawa. Pia neno a'ma hilo linaweza likawa linaenda dalala ya mbali kabisa kwamba al-a'ma, kipofu, inaweza kuwa ni a'ma al-basar, kipofu wa macho akawa haoni, au a'ma al-basira, akawa kipofu wa uoni, macho yake anayo lakini hana uoni katika mambo fulani fulani. Sawa. Kwa hiyo anjaahu al-a'ma, neno a'ma limewekwa kwa makusudi kabisa ili duara hili la hii aya waingie watu wengi, kwa sababu ingekuwa anjaahu al-a'ma na kusudiwa yeye peke yake, ingelikuwa ni habari ambayo kwa sisi kwa sasa haina faida kubwa sana. Lakini al-a'ma, yule mtu ambaye anaweza kuwa ni a'ma al-basira, hana uoni, kaja kutaka maelezo, kwa sababu mawqif unavyoelezwa kwamba alikuja Abdullah bin Ummi Maktum kutaka maelekezo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kutaka kwake maelekezo kwa sababu yeye hakuwa akijua, hakuwa na uoni katika hilo jambo ambalo anataka maelekezo. Kwa hiyo a'ma anaweza kuwa ni a'ma al-basar au a'ma al-basira. Wote wawili hawa wanahitaji tarkizo, wanahitaji waangaliwe kwa vizuri na wapewe umuhimu. Kwa hiyo atakavyokufuata bila kujali madhari ya nje aliyokuwa nayo, ya kwamba mimi sasa hivi nazungumza na wakubwa, wewe mtu hohe hayo unanifuata, siwezi kuzungumza na wewe. Bila kujali hivyo, kuangalia ile sifa yake a'ma al-basar au a'ma al-basira, wanahitaji umuhimu wa hali ya juu kuliko ambao wengine watakaokuwa hawautaki. Sawa? Anjaahu, lawama zimekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au maelekezo tumesema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu haya ni makundi mawili. Kundi la kwanza ambalo lilikuwa kubwa alilokuwa nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam kizungumza nao, hawa hawakuwa na iqbal, hawakuwa na kutaka kulifuata lile jambo, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwafuata. Upande wa pili wa Abdullah bin Ummi Maktum, kwake yeye kuna iqbal, yeye anafuata lile jambo, analitaka. Kwa hiyo baina ya yule anayelitaka na aliyekuwa halitaki, wa kupewa umuhimu zaidi ni yule ambaye analitaka lile jambo. Sawa? Kwa hiyo imekuja maelekezo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa njia ya itab. Itab maana yake ni lawama. Lakini hazikuja lawama hizi kwamba kuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam ametenda kasoro ya makosa, ana makosa, la. Bali imekuja kuonyesha kwa katika masala haya ya dawa na kulingania na kufikisha, lazima upate maelekezo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na uyafuate kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anaelekeza. Katika kufikisha hakujali madhhar ya nje, kamwangalia huyu kavaa kanzu na kofia, basi huyu atanifahamu, huyu kavaa jinsi na fulana, huyu hatanifahamu. Haiangaliwi hivyo, bali ni jukumu la kufikisha kwa wote, sawaan kwa huyu au kwa yule, bila ya kujali yuko katika kundi gani, yupo katika hadhi gani, yupo katika maeneo gani, wote wanapaswa kufikishiwa hayo ambayo anayafikisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Khitab kutoka hapo, baada ya aya ya pili, aya ya tatu khitabu inabadilika, ili kuhutubiwa yale mazungumzo yanabadilika. Badala kuwa anazungumziwa jambo au anazungumziwa mtu ambaye hayupo, ghaib, abasa watawalla anjaahu al-a'ma, kisha inageuzwa hapo hapo aya ya tatu khitab kuhutubiwa mwenyewe usoni, wama yudrika la'allahu yazakka. Aya mbili za mwanzo maelezo yamekuja kwa kana kwamba huyu mtu yuko mbali au mtu mwingine anayezungumziwa, lakini aya ya tatu maelezo yamebadilika kutoka khitabu ya ghaib kuja khitabu ya aliyekuwepo, hadhir, mukhatab. Wama yudrika, haikuja wama adrahu, kwamba huyo aliyefanya, lakini wama yudrika la'allahu yazakka. Aya ya tatu hili ni suala, na hii aya unaweza ukaigawa katika tarkibu sentence katika tarkibu mbili, wama yudrika na nyingine ya pili la'allahu yazakka. Imekuja katika aya moja, lakini ule mjengeko wa maneno unaweza ukaugawa pande mbili, wama yudrika ya kwanza, la'allahu yazakka ya pili. Sawa? Kwenye kufasiri, wafasiri wametafsiri tafsiri tofauti au tofauti tofauti. Kwanza kabisa aya ina sual, alistifham, na istifham ikiwa istifham ya kawaida au swala likiwa la kawaida, maana yake linataka jawabu. Lakini swala hili halikuwa swala la kawaida, bali lina gharadh akhar, lina lengo jingine. Kwa hiyo ilipoulizwa swala wa ma yudrika, na kitu gani kitakujuza au na utajuaje? Wama yudrika, na kitu gani kitakujuza, kitakujulisha, au na utajuaje? Hii sentence ya kwanza. La'allahu yazakka, hii ni sentence ya pili. Sawa? Ni aya moja, lakini mjengeko wa maneno umegawanyika pande mbili. Wama yudrika ni istifham, la'allahu yazakka ni sentence nyingine. Walioigawa hii wametafsiri hivi: wama yudrika, hili swala la istifham lengo lake at-tanbih, kumtanabahisha, kutoa tanabahisho. Wama yudrik, Utajuaje au kitu gani kitakujuza? Sawa. Kwa hiyo swala hapo halihitaji jawabu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, labda akasema mimi nimejua kwa sababu kadha kadha kadha. La, bali anatanabahishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na mawqif zile za mwanzo, abasa watawalla anjahu al-a'ma. Yeye nafsi yake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya lile kwa kumdharau huyu, bali alifanya vile kwa kuingia tamaa kwamba atalipata kundi kubwa, tena kundi ambalo lina hadhi, lau lingeingia katika Uislamu hilo, maanake kazi yake yeye ya dawa ingekuwa nyepesi. Sasa wanaoingiza wale kibar Quraish. Kwa hiyo wale wakishakumwamini, wakisimama wakasema nyote mfuateni Muhammad, basi tena hana kazi kubwa sana itakayobakia. Kwa hiyo yeye akafocus zaidi kwa hili kundi kubwa, kwa kudhania kwamba nitampata au nitapata kutoka kwa hawa watu wa kuniepesishia dawa yangu. Sasa swala limekuja, wama yudrik. Ikiwa swala hili tanbih, maana yake wama yudrik juu ya mambo mawili, kitu gani kitakujuza au utajuaje kama hao, ya kwanza, kama hao uliwazingatia zaidi wataingia katika hiyo dini yako na watakuepesishia hiyo kazi yako. Umejuaje? Utajuaje? Nini kinakujuza? Yaani uliona kitu gani we mpaka ukatoa nguvu zako zote kutaka lazima hao waingie? Wama yudrik, pengine wasiingie, wewe utajuaje? Sawa. Wama yudrik, swala hilo hilo kwa upande wa pili, kwa mujibu wa Abdullah bin Ummi Maktum, wewe umemfanyia i'radh, hukumsikiliza, sawa, kwa kudhania kwamba hatakuwa na jipya ambalo litaongeza kitu katika dini, isipokuwa hawa ndio kutakuwa kuna kitu kitaongezeka katika dini. Yani pale mfano angemsikiliza, naam, na kusikiliza, asingekuja Abdullah bin Ummi Maktum na kitu kipya, bali yeye ndo alikuwa anataka kitu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa hukumu hii wama yudrik, na jambo gani linakujuza wewe? Umejuaje kwamba huyu aliyekujia pengine angelikuja na jambo zuri kuliko hao ambao unawazingatia wewe? Kwa hiyo swala hilo liajli tanbih, kwa kumtanabahisha kwamba maukifu yake katika dawa kawazingatia wale wakubwa, hawa wadogo kama kawekea dhana au hukumu kwamba hakutokuwa na athari kubwa atakayoingiza katika dawa. Wama yudrik. Sawa, hii ni sentence ya kwanza katika hiyo ya pili. La'allahu yazakka, la'allahu yazakka, ukitafsiri neno kwa neno, pengine, labda, la'alla, pengine huyo, la'allahu yazakka, pengine atajitahirisha, atakuwa ni wenye ni kuwa katika watu wazuri. La'allahu yazakka, pengine yeye huyo atakuwa katika watu wazuri. Nayo hivyo hivyo inategemea hizo hizo mbili. Ikiwa wama yudrik, kwa wale watu kundi la kwanza lile, wewe umejuaje kama hao hilo kundi litakubali huo wito wako na kukubali kujisafisha nafsi zao, wakasema basi sisi tunaslimu, tunaacha mambo yetu yote, sawa, laalla. Au ikiwa kuhusu Abdullah bin Ummi Maktum, laalla itafsirika pengine, la'allahu yazakka, pengine yeye huyo aliyemfanyia i'rad na ubus, yeye akawa ni bora zaidi kuliko hao wengine. Sasa hapa kuna maneno mawili, laalla au diraya au ma yudrik, matatu, wa ma yudrik la'allahu yazakka. Ad-diraya, diraya lazima kuwe na mambo mawili. Ukisema ana adri, adri tofauti na ukisema ana a'lam au ana a'rif. Adri au diraya zinakusanya maarifa na ilm na khibra, vitu vitatu. Maarifa anayo, Elimu juu ya jambo hilo kwa upana wake anayo, na ana experience ya jambo hilo. Kwa hiyo huyu anaitwa darin, ni mjuzi, mjuaji. Sawa. Wama yudrik, maana yake hapa kama anaulizwa maswala matatu, na jambo gani wewe unalijua maarifa, au una elimu gani ambayo labda umemsoma au watu umewasoma ukawajua ndani nje juu chini, ukajua kama huyu mie hata nikimsikiliza hatoniletea faida, na hawa nikiwapa nini wataniletea faida. Au una experience gani ambayo labda uliwahi kuwalingania ukampata japo mmoja au wawili katika hao wakubwa. Kwa hiyo swala limekuja wama yudrik, kwa neno yudrik, sio a'lamak au a'rafak, jambo wama arafak, jambo gani limekujuza. Wama yudrik ni kipi umejuaje wewe kwa maarifa yako, kwa elimu yako na kwa khibra yako, experience yako. Hivi vitu vitatu unavyo? Je, wewe ulikuwa na maarifa ya kutosha, elimu ya kutosha ya kuwajua hao wote wawili, makundi yote mawili, na ulikuwa na experience ya kutosha juu ya hao mpaka ukahukumu au ukafanya kwa mujibu wa hivyo ulivyofanya, al-ubus wa tawalli. Wama yudrik, neno yudrik maana yake kana kwamba anaulizwa na vitu vitatu. Jambo gani wewe, je, una maarifa, una elimu na una khibra vya kutosha hivyo vitatu mpaka ukafikia kufanya hivyo, kwamba ulikuwa unajua tamaman kwamba mimi hawa wataslimu? Bila shaka alikuwa hajui hivyo. Au ulikuwa na experience kwamba mimi nishawahi kuwalingania hawa mara moja, walikuwa 10 nikawapata 5. Sawa? Au umewasoma juu chini ukaona ujua kwa undani kabisa kwamba hawa lazima mimi nikiwafikishia namna hii wataingia tu. Yote haya unayo. Wama yudrik, jambo gani linalokujuza? Je, unayo maarifa au unayo experience ya kwanza uliwa kufanya ya mambo mpaka ukafikia kufanya al-ubus wa tawalli? Sawa? Kwa kuwa swala hili sio istifham hakiki, ndio ikaja sentence ya kukamilisha la'allahu yazakka, kwa sababu hana diraya. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na hayo maarifa hayo, wala hakuwa na experience hizo, wala hakuwa na elimu hiyo ya kujua. Ndio akaambiwa la'allahu yazakka, pengine kwa sababu huna maarifa ya kutosha juu ya haya, huna elimu ya kutosha juu ya hili, huna experience ya kutosha juu ya hili, hukuwahi kuyafanya haya mambo yakatokezea kama hivyo ulivyofanya. La'allahu yazakka, pengine labda yazakka. Neno la'alla katika lugha ya Kiarabu inatumika kwa aghrad, malengo tofauti. Kwanza at-taraji. Taraji yani kutarajia jambo, unatarajia jambo fulani hivi, sawa, kwamba litakuwa kwa namna ambayo unaitaka. La'alla, sawa. La'alla hiyo hiyo inaweza ikaja kwa ashak, kuwa na shaka, sawa. La'allahu kadha, yani ukamtilia shaka kwamba pengine, yani kuna shaka ndani yake, enda ikawa ndio au enda ikawa sio. Kwa mantiki hiyo ataraji, la'alla itakuwa kwa maana ya taraji ikiwa khitab au ikiwa jambo linamhusu Abdullah bin Umm Maktum. La'allahu yazakka, pengine au tunatarajia au yapo matarajio ya kwamba huyu aliyekufuata atajitoharisha au atakuwa mzuri zaidi, kwa sababu yeye tayari kashaslimu, ni Muislamu, kaja kwa kutaka ziada kutoka kwako. La'allahu yazakka, pengine ungempa angezidi kuwa bora zaidi. Sawa. Kutokuwa kwako na diraya ya mambo, laalla inaweza ikawa kwa maana ya shak, ikiwa anayezungumziwa ni lile kundi la kwanza. Ulikuwa una shaka tu, huna uhakika kwamba huenda wewe jambo gani lilikuwa linakujuza, huna ulilojua, huna maarifa, huna khibra, huna elimu juu ya hii. Kwa hiyo umeingia kwa njia ya shaka shaka, pengine nitawapata kutoka kwake. Kwa hiyo umeingia katika jambo ambalo halina uhakika, ukaliacha jambo ambalo tayari lilikuwa lina uhakika. Sawa, la'allahu yazakka. Neno la tatu yazakka linatokana na neno at-tazkiya. Tazkiya nayo pia ina maana nyingi katika lugha ya Kiarabu. Moja kati ya hiyo annama wa ziada, kuzidi, kukua na kuzidi. Nyingine tazkiya kwa maana ya tathhir, kujisafisha na kila sifa mbaya au kitu chochote kilichokuwa kibaya. Sawa, la'allahu yazakka. Na hii tazkia inatokezea ikiwa nakusudia hapa tazkiyatun nafs, basi inatokezea kwa vitu viwili au kwa namna mbili. Namna ya kwanza at-takhalli, na namna ya pili at-tahalli. At-takhalli maana yake ni kujitoharisha na kila sifa mbaya, kila kilichokuwa kibaya kakiweka pembeni, yatakhalla anhu, anaweka pembeni. Watahalli maana yake ni kujipamba na sifa nzuri. Sasa makundi haya mawili, kundi la kwanza hawa walikuwa na sifa nyingi mbaya, kibri, jeuri, hawakubali dawa, wanajiona wao tayari wamefika, wana shirki na mengine. Sawa. Mukabil huku Abdullah bin Ummi Maktum tayari akishakuwa mu'min, maana zile sifa zile mbaya mbaya, shirki hana, kama alikuwa kibri kakiweka pembeni, kwa sababu anakufuata, kaacha kazi zake pamoja na upofu wake anakufuata. Sawa. Kwa huyu tayari atahalli anayo. Hawa utakapotaka wafanye tazkia, maana yake lazima wawache yale mambo yao. Sasa wewe ulikuwa unatamani wayaache mambo yao, lakini hukuwa na uhakika. La'allahu yazakka, umeingia kwa mlango wa shaka, na shaka ninaweza nikampata japo mmoja akaingia katika tazkia, ima kwa maana ya ziada, yani akaongeza nguvu katika dawa kwa kusilimu kwake, au kwa maana ya tazkiyatun nafsi, kwamba atajitoharisha akawa ni mtu mwema, akaingia katika dini. Wama yudrika la'allahu yazakka, jambo gani limekujuza wewe ndio mpaka ukafanya hivyo? Ulitegemea kitu gani? Maarifa, elimu au khibra? Vyote hivi hukuwa navyo kwa uhakika kwamba mimi nawajua na experience na watu, nikimwambia tu ananifuata. Ingelikuwa hivyo ingekuwa ni jambo jingine, lakini wama yudrik, hamna. La'allahu yazakka. Kwa hiyo ni khitab inaanza taujihi hapo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kulisolve lile kosa ambalo limetendeka, kuleta maelekezo kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila anayehusika na kufikisha huu wito, kwamba madhahir, kuhukumu kwa madhahir sio jambo ambalo linapewa kipaumbele katika kufikisha dawa. Na kama tulivyosema wiki iliyopita, waweza kama mtu ukakuta kikundi cha wavuta bangi wakakuomba pengine uwafikishie kitu, au wewe ukawafikishia kitu kikawaathiri wakabadilika. Na unaweza ukakuta watu na heshima zao na nini, lakini wanafanya mambo mengine huko yaliokuwa kinyume na dini, ukawafikishia na isiwe chochote. Kwa hiyo haiwi dawa kwa madhahir. Kwa hiyo ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa ile swala, wama yudrik, jambo gani, una maarifa gani, elimu gani na experience gani iliyokupelekea mpaka uamue kwamba mimi nalishughulikia ile kundi kubwa na mwacha huyo aliyekuwa peke yake. Na tujue kwamba hakufanya kwa ubaya, tunakariri tena, hakufanya kwa kumdharau, bali alifanya tam'an kwa ajili ya kuwaingiza wale watu katika kundi, kuwepesisha ujumbe wake. Wala hakufanya kwa kumdogosha, bali yeye akilifanya hivyo kwa lengo la dawa, kufikisha dawa. Tofauti na mtu ambaye atakusudia hasa kwamba yeye kajiwekea ana class maalum za watu, basi watu hao ndio ana deal nao, class nyingine za chini wa watu duni yeye ndio hadili nao. Hata katika kufikisha ujumbe anasema hao sio size yangu, au sio hivi, au sio hivi. Ni jambo ambalo halitakikani katika majali hiyo ya dawa. Wama yudrik, pengine Allah subhanahu wa ta'ala ataleta athar kwa yule mtu Ataathirika, atabadilika. La'allahu yazakka, pengine yapo matarajio huenda akabadilika akaingia katika watu wazuri. Sawa. Ikiwa hiyo haikutekezea, au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Aya ya 4. Kabla kuingia aya ya 4, neno yazakka, faida nyingine ya kilugha ni neno asili yake yatazakka. Yatazakka, kuna te hapo imeondoshwa, badala yake imeingizwa katika idgham ya zai, yazakka, hiyo shadda hapo, asili yake yatazakka. Sawa. Faida ya maana hiyo au ya neno hilo, yani ilikuwa inaweza kuja la'allahu yatazakka, ikawa sawa sawa tu, lakini kuna dalala tofauti. Yazakka ndani yake kuna wepesi kwanza, al-yusr. Ya pili ndani yake kuna sura, kwa haraka, yani kitu kinatokezea kwa haraka, tofauti na yatazakka. Sawa. Tofauti yake yatazakka, kwanza inapitishwa juhudi, mtu anasemeshwa mpaka anakubali, yatazakka. Sawa. Lakini yazakka hili kuna wepesi ndani yake na kuna sura. Sura yani kinatokezea mara moja, yani ni jambo dogo tu. Kwa maana hiyo la'allahu yazakka, pengine kwa kitu kidogo tu mara moja akalikubali. Sawa. Wewe unasubiria ile kundi kubwa, kaitatazakka, ilo kundi kubwa lipate lichukue muda kwanza, litachukua muda kutoka kwako, litachukua na kutoka kuna uzito unapatikana. Lakini yazakka kuna wepesi unapatikana na kuna sura, spidi linatokezea mara moja. La'allahu yazakka, yani sio jambo mustabad, sio jambo ambalo liko mbali, naweza kusema labda inaweza kachukua kurun na nini, pengine ungemwambia neno moja tu basi pale pale, halichukui muda, akalichukua kalikubali, imemaliza. Sawa, dogo, la'allahu yazakka. Ndio siri ya kuja neno yazakka, halikuja yatazakka. Sawa, kwa sababu yatazakka maana yake lazima ipitishe juhudi kwanza, aambiwe leo, aambiwe kesho, atakubali sasa hivi kidogo, kesho ataleta hoja, alafu tena yatazakka. Lakini yazakka mara moja tu, sura na suhula, wepesi kabisa, wala haji kukupa hoja, basi umeniambia hivi, mbona mimi naona hivi. Akishakufikishiwa tu kalikubali, kalifanyia kazi. La'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu adh-dhikra, au litakhyir, kuhiarisha hii au hii, yani moja kati ya haya mawili yanategemewa kutokea, imma tazkia ya kwanza yazakka, au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Neno yadhakkaru, au tukitafsiri neno kwa neno kwa Kiswahili, au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra, au akumbuke na umfae ukumbusho. Tafsiri neno kwa neno, yani wama yudrik la'allahu yazakka, wewe umejuaje? Pengine anaweza akajitoharisha akakubali akawa mtu mwema, au akakumbuka ukamfaa ukumbusho, kwa maana akashikamana nao ule ukumbusho akabaki katika kufanyia kazi. Neno yadhakaru hivyo hivyo kama yazakka, asili yake yatadhakkaru au yatadhakkaru, lakini yatadhakkar baada ya kwamba tayari kachukua muda na kachukua juhudi kubwa imefanyika, akapewa dalili, kakumbushwa, kasomewa, akakubali. Lakini yadhakkaru mara moja tu, kiambiwa kalipokea, yani moyo wake unakuwa hauko mbali. Kama Abdullah bin Umm Maktum, tayari yeye moyo wake alikuwa kashaufunua, tayari anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutaka mazid, ziada. Kwa hiyo pale neno dogo tu angelipata, au taujih ndogo tu, maelekezo madogo tu angeambiwa, yale maelekezo yale asingechukua muda kwake yeye kufanya tazkia na at-tadhkir. Kwa mfano pale pale angeambiwa, angemsomea aya mpya Mtume sallallahu alaihi wasallam, angemsomea aya, maana yake yule Abdullah bin Umm Maktum Pale pale angechukua ile aya akaifanyia kazi kwa nafsi yake na ikawa kwake yeye ni ukumbusho. Tofauti na lile kundi kubwa lile ambalo wamesomewa na kusomewa na kusomewa, bado wao wakawa wanafanya mijadala ya kumtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam afanye nao makubaliano katika ibada. Unaonaje bwana usisome aya hii, aya hii iondoe, unaonaje tuabudu hivi hivi usiabudu. Kwa hiyo muda na juhudi ilikuwa kubwa, lakini huyu au yadhakkaru fatanfa'ahu adh-dhikra, au huenda akakumbuka kwa wepesi kabisa mara moja, fatanfa'ahu dhikra. Lakini kukumbuka tu hivi hivi bila kunufaika na ukumbusho ule kwa kuufanyia kazi na kushikamana nao, kutakuwa hakuna faida. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaunganisha au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra, au akakumbuka akapata ule ukumbusho na ukumbusho huo ukamfaa, kwa maana kwamba akashikamana nao akaendelea nao akaufanyia kazi, fatanfa'ahu adh-dhikra. Sawa. Kwa hiyo hapo kuna mambo mawili Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja. Kwanza at-tazkiya, pili at-tadhkir, ukumbusho au at-tadhakkur, kukumbuka. Haya mambo yanatokezea, inaweza yakatokezea kwa shakhsia moja, kwa mtu mmoja, au yakatokezea kwa watu tofauti tofauti. Ikiwa mtu aliofikishiwa ule ujumbe hakuwa katika njia ya sawa, baada ya kufikishiwa akaukubali akaufanyia kazi, tazkia kwake yeye imetokezea. Sawa. Ikiwa yule mtu yale mambo alikuwa akiyajua, lakini ghafla imemkumba, kakumbwa na ghafla imempita. Kwa hiyo baada ya kuja ukumbusho umemkumbusha jambo ambalo alikuwa tayari analijua. Kwa hivyo adhikra imma itakuwa bil irshad lima lam yakun ya'lamuhu, kwa kumwelekeza yale ambayo hakuwa akiyajua. Kwa hiyo kwake yeye itakuwa ni ukumbusho kwamba alikuwa hajui kama hii ni haram, akaambiwa kwamba hii ni haram. Kwa hiyo kwake yeye ni dhikra kwa njia ya alikuwa hayajui, kumbusho. Au alikuwa analijua jambo lakini ghafla ya ubinadamu imemuingia akapitikiwa. Kwa hiyo akakumbushwa, akalikumbuka kwa yale mambo ambayo alikuwa anayajua lakini yupo katika ghafla. Fatanfa'ahu adh-dhikra. Kwa hiyo intifa'u bidhikr au intifa'u bidhikra, moja kati ya njia mbili au zote mbili kwa pamoja. Njia ya kwanza kwamba kapata kitu alikuwa hakijui, kapata maelekezo kwamba hii ni halal, hii ni haram. Njia ya pili kwamba kitu alikuwa anakijua akapata ukumbusho kumtoa katika ghafla. Kwa hiyo Abdullah bin Umm Maktum alipokuja, halikuwa chochote ambacho angefikishiwa pale, moja kati ya haya mawili angeyapata. Ima angepata kitu kipya alichokuwa hakijui ikawa kwake ni mwongozo, au angepata kitu ambacho tayari alikuwa anakijua lakini kwake yeye ingelikuwa ni ukumbusho, alikuwa katika ghafla, ametoka katika ghafla. Kwa hiyo hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye aya, kuanzia aya 3 anaanza kupewa mwongozo wa kwenda nao katika njia ya dawa, kwamba dawa aliyokuwa anaifanya haikuwa ikitegemea hadhi za watu, kwamba alivyoambiwa andhir ashirataka alaqrabin, walingania watu wako wa karibu, ni kuonyeshwa mwanzo tu, mwanzo wa kuanza, anza na watu wako wa karibu, lakini hakuwa akiwekewa rank kwamba dawa yako wahusike zaidi watu fulani na watu fulani weke mwisho mwisho, la, bali dawa ilikuwa kwa watu wote, tabaka zote. Na ndio maana ukisoma sira utakuta watoto wameslimu, vijana wameslimu, wanawake wameslimu, wazee wameslimu, kwa sababu wote inawahusu, wala hakuwekewa tabaka maalum kwamba wewe unaofaa kuwalingania ni hao waliokuwa sio Waislamu tu, Waislamu wakisha kuingia basi achana nao, la, kwa sababu Abdullah bin Umm Maktum alikuwa tayari kashaamini, kishaingia katika dini. Yeye alikuwa akiwalingania zaidi wale makafiri wa Quraysh kutaka waingie katika dini.
Ndio katika maelekezo aliyopewa kwamba dawa yako haiendi kwa makundi au kwa hadhi, rank maalum, kwamba watu hawa wape umuhimu zaidi na watu hawa waache, bali yeye alipewa amri ya kufikisha, hata kuongoa akaambiwa sio katika kazi yako, we fikisha. Kuongoa na kuongoka na kutoongoka si katika kazi yako, we baligh bas, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alayhim bimusaitir, fadhakkir in nafa'at adh-dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa. Hukupewa focus maalum kwamba wewe nenda kwa watu wenye kundi hili, hilo ndo focus nalo, akija wengine wote achana nao. Wala hakupewa maelekezo kwamba afikishe kwa mujibu wa madhahir. Kwa hiyo madhahir, hadhi za watu, hali za watu, maeneo ya watu, si vitu ambavyo vinawapa umuhimu baadhi na kuwapunguzia umuhimu baadhi. Popote pale ambapo kutapatikana fursa ya kufikisha, fikisha. Limepokelewa ahlan wa sahlan, halikupokelewa si kazi yako, wala usiingie katika kuweka tabaka za watu na kuwasarif, kuwasanif, ukasema hawa ni watu fulani na hawa ni watu fulani. Cha ajabu sasa hivi hao wanaoitwa madua, walinganiaji, wao ndio wanaokwenda kinyume zaidi na maelezo haya. Wao wana makundi maalum ambao wanawafikishia, makundi mengine yote hayafai kwa sababu tayari yashapotea kwa muono wao, kwamba sisi mpaka uwe na sifa fulani ndio utakuwa unaweza kusoma kwangu, huna sifa hiyo huwezi kunisikiliza. Au mtu fulani pengine naye anafanya kazi hiyo ya dawa, huyo hafai kusikilizwa. Ni mambo ambayo hayapo katika maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu adh-dhikra. Swala limeulizwa hapa, huu wahi wakati unashuka bado Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yupo katika lile tukio la kuwalingania wale Makuraish, au ilikuwa ishaondoka, kishamaliza tukio? Sura imeshuka baada ya tukio kupita, tayari ishafanyika lile tukio, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kashushiwa hii sura. Na katika moja ya dalili za ijaz, miujiza ya Qurani, kwamba anashushiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ujumbe ambao ndani yake kuna itabu, mfano wa lawama, lakini kwa kuwa yeye ni amin hakuubania ujumbe huu kuutoa labda kwa kuhofia aibu kwamba katiwa kasoro katika shakhsia yake. Imagine kwamba aliyefanyiwa tukio hili Abdullah bin Umm Maktum ni kipofu, al-ubus wa tawalli, hakuona kabisa, wala hayakuwa yako katika akili yake kwamba mie kandharau, au haikuwa kabisa katika akili yake. Lakini juu ya hivyo risala imekuja, wahi umekuja na kufikishiwa Abasa wa tawalla anjaahu al-a'ma. Wahi umekuja baada ya kuwa tukio lishatokezea, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kaufikisha kama ulivyo, iwe ni dars kwa wengine. Hakusema kwamba hii inazungumziwa mie na bania, kwa sababu yeye hakufanya kwa kasoro wala hakufanya kwa ubaya, alifanya akiwa katika lengo la da'wa, kwa na tamaa ya kuwaingiza kundi kubwa badala ya kuingia mtu mmoja. Lakini kwenye wama yudrik ni funzo kubwa ambalo linaelekezwa kwa kila mmoja ambaye kapewa ana wajibu wa kufikisha. Wama yudrik maana yake utajuaje? Nini kitakujuza? Au huwezi kujua. Sawa? Wewe fikisha, wewe huwezi kujua, pengine atabadilika na pengine asibadilike, huwezi kujua. Wewe ni jukumu la kufikisha liko pale pale. Unamfikishia nani? Kila unayempatia fursa mfikishie, awe katika namna atakayokuwa. Wewe kama ni mhuni mfikishie, mzee mfikishie, kijana mfikishie, mwanamke mfikishie, katopea katika kufanya maasi kawa konki wanasema, mfikishie. Wama yudrik, huwezi kujua, la'allahu yazakka, pengine huenda Akaongoka. Kwa hiyo dawa haifikishwi kwa mujibu wa madhahir, kwamba hawa ni watu wa aina fulani, mimi si type yangu hawa, mimi huko sendi, unichukue huyo nitoke nikakae pale maskan nizungumze nao, niwafahamishe sijui nini, kama wanataka wanifuate. Umefuatwa, sasa mimi bwana hawezi kunifahamu, bangi tupwa. La, wama yudrik, utajuaje? Huwezi kujua. La'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra, anaweza akatakasika yule akanyooka au akakumbuka jambo kalijua alikuwa halijui, wewe ndio umekuwa sababu ya kumjulisha akatanabahika, au jambo alikuwa analijua lakini ghafla ulimwengu umemchukua akanyoka kwa sababu ya kufikishiwa na wewe. Wama yudrik, utajuaje? Huwezi kujua. Kwa hiyo kama ni maelekezo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yameshuka kwa Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kwa mawqif ambayo yeye alikuwa yupo katika dawa, alielekeza nguvu nyingi kwenye kundi kubwa kwa kudhania na kutaraji kwamba kundi hili likiingia nitanufaika zaidi na nitawepesika katika dawa yangu. Akaacha kumshughulikia mtu mmoja ambaye tayari alikuwa kishaingia katika imani, kashaingia katika dini, kaja kwa kutaka ziada ya maelezo. Kwa hiyo imani yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ikampa kwamba mimi ni focus na hawa itakuwa bora zaidi kuliko kufocus na huyo mmoja ambaye pengine itapelekea hawa waniponyoke. Wama yudrik, pengine unaweza ukasema mpaka ukadata asiingie hata mmoja. Wama yudrik, huwezi kujua. Na pengine huyu mmoja utakayemwambia hapa yaweza ikawa yeye ikawa ni sababu ya wale wengine kuingia. Wama yudrik la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu adh-dhikra. Nadhani imefahamika hapo. Kwa hiyo at-tazkiya watadhakkur birrisala au dawa haichukui au haiangalii madhahir ya nje, wala haiangalii hadhi ya mtu au watu au sehemu, wala haiangalii pengine kitu kingine chochote zaidi ya kuwa balligh, fikisha tu. Fadhakkir inma anta mudhakkir, fadhakkir in nafa'ati dhikra, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Fikisha kwa njia yoyote ambayo utakuwa unaiweza wewe, bila kujali nani unamfikishia, yuko katika hadhi gani, atanifahamu au hanifahamu, mimi naendana na yeye au siendani na yeye, yeye anaendana na mimi au haendani na mimi, anayo faida kwangu au hana faida. Yote hayo si mambo ya kuangaliwa. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kaletewa hii abasa watawalla an jaahu al-a'ma, aweza akaja a'ma al-basira, anataka na hao waliokuwa katika upotofu wote ni a'ma al-basira, hawana uoni, ndio maana akaingia katika upotofu. Maana hiyo upo wajibu wa kuwafikishia kwa njia yoyote bila kujali tabaka yao. Wama yudrik, swala istifham litanbih, kama tulivyosema, kwa ajili ya kutanabahisha, sio swala la jawabu. Kwa sababu diraya kama tulivyosema inataka maarifa, ilm na khibra, ni vitu ambavyo vigumu kukusanyika kwa wakati mmoja, hasa kwenye mambo ya dawa, kufikisha ukawa una uhakika 100% kwamba huyu hatuamini, hamna kitu hicho. Au ukaona uhakika wa 100% kwamba huyu nitampata, hamna kitu hicho. Wama yudrik, question mark, swala istifham, utajuaje? Huwezi kujua maana yake, hujui, huwezi jua. Wewe fikisha tu, pengine litamwathiri, pengine lisimwathiri. Ushatekeleza wajibu wako. Kuathirika au kutoathirika, kufuata au kutokufuata ni jukumu lake mwenyewe. Nadhani imefahamika mpaka hapo. Walio tusimame hapa biidhnillah taala. Kesho insha Allah tutaendelea aya zinazofuata. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma, waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم، إنك أنت الرب وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.